Naam, shukran sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Na tukiendelea kukupasha ni kwamba polisi mjini Kisumu wameanzisha msako dhidi ya washukiwa wawili wanaodaiwa kumuua mwajiri wao katika mtaa wa Milimani. Naibu OCPD wa kituo cha Kisumu ya Kati, Jackton Mango, amethibitisha kwamba mwili wa Nirmala Shah, mwanamke wa miaka 75, ulipatikana katika chumba chake cha kulala leo asubuhi ukiwa na majeraha shingoni. Washukiwa hao wawili ambao walikuwa wafanyikazi wa mwanamke huyo ndio waliokuwa nyumbani humo asubuhi kabla kutoweka. Polisi bado wanachunguza iwapo mali au pesa zozote ziliibwa wakati wa tukio hilo.
Hakuwagi na kelele, wanamnyonga, wanachukua pesa alafu wanatoroka. Ni mbaya sana.
We are tracing non-accused because they were employed. One of them has been in that home for the last 8 years. That is a man. The lady was employed 4 months ago and the two escaped. We are sure they are the main culprits in this heinous act.
Na taarifa nyingine zinaarifu